Tuko mkoani Morogoro na rasmi tumeingia hapa jana, na hivi ninavyozungumza na nyinyi leo tumefanya session yetu ya tatu inaendelea hapa chini ya Mwalimu Francis Baraza. Kila kitu kinaenda sawa sawa. Sababu kubwa ya kuja Morogoro sasa hizi ni kipindi cha pre-season, kwa hiyo walimu wengi hasa nimzungumzia upande wetu sisi, kwa maana Baraza alisuggest kwamba tunapaswa kutoka nje ya mkoa wa Mwanza, na sababu alizieleza za kiufundi ambazo siwezi nikaziweka public, lakini ukiacha kuongeza fan base, ukiacha utulivu hapa pia inatusaidia, hatuna shanti nyingi sana tofauti na ambao tungekuwa nyumbani kwa maana ya Mwanza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zilipelekea sisi kutoka Mwanza kuja mkoani Morogoro. Mpira wa miguu saizi umebadilika sana, na miongoni mwa watu ambao wamesaidia kubadilisha mpira ni sisi wasemaji wa hivi vilabu. Mimi nimetoka kwenye hiyo level ya kuwa ninakaa hapa kama hivi mnanirekodi, alafu naanza kudanganya umma kwamba jamani, sisi Pamba Jiji tunautaka ubingwa, sisi Pamba Jiji tunataka tukacheze michuano ya kimataifa. Kila timu ina malengo yake na sisi yako malengo ambayo tunayaweka public na yako malengo ambayo yanabakia kwenye taasisi. Kwa sasa hivi lengo mama na kubwa ni kuhakikisha tunatengeneza timu ya ushindani. Yaani hilo ndio lengo letu kubwa, kwamba kila tunapoingia kiwanjani mtu yoyote bila kujali aina ya matokeo akikaa anasema ile pale ni timu ya mpira na ile pale ni timu ya ushindani. Sasa baada ya season ndio tutajua kwamba kipi ambacho tumefanikiwa na kipi ambacho hatujafanikiwa. Kwa sisi hatutaki sisi tuwe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ama si wa kumi wangapi. Sisi tunatengeneza timu ya ushindani na tunaamini msimu ukianza haya ambayo wanayasema watu watayaona. Of course ligi inazidi kuwa ngumu, inazidi kuwa ngumu. Msimu jana ilikuwa ngumu, lakini msimu ambao unafuata ni ngumu zaidi. Sababu ni mbili ama tatu. Moja ni quality ya wachezaji ambao timu saizi zinasajili. Ukifanya research ukaenda kila timu ukiangalia usajili wao kwenye mitandao ya kijamii na hapo ukaangalia unasema e bana, mbona hii timu sasa kweli timu ipo. Lakini nje ya quality players kuna mabenchi ya ufundi ambayo mpira kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa, zamani tulikuwa tunasema football ni player centered, mchezaji ndio alikuwa anaamua mechi na kadhalika, lakini sasa hizi football it's coach centered, mwalimu ndo ana uwezo wa kuamua timu yangu inachezaje na akambadilishaje mchezaji kulingana na vile ambavyo anahitaji. Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi zimetumia nguvu, nenda kafanye research, mabenchi ya ufundi ni mazito, yani hamna mabenchi ya ufundi mepesi mepesi. Yani sisi wenyewe kumpata Baraza halikuwa jambo jepesi, tumetumia nguvu kubwa mpaka tumemsaini. Kwa hiyo hii pia ya kuwa na mabenchi ya ufundi kwenye timu nyingi mazuri na makubwa, maana yake pia maslahi pia ya ligi yetu ni nzuri, na ndio maana walimu wanakuja. So ukijumlisha na sponsors wengine wa ligi, ni ukweli kama ulivyotoka kuzungumza, ligi itakuwa ngumu na shindani kuliko ile ambayo imepita. Cha msingi sasa ni kuendelea tu kuwaombea wale ambao wanahakikisha wanaisimamia ligi yetu, waamuzi, kila mtu sa play part yao, yani isije kuwa timu zinajiandaa vizuri alafu mtu tu anafika na maamuzi yake anaharibu.